Tumepiga kama milioni 2.5 kakaangu leo.
Pasi milioni 2 goli la penalti.
Milioni 2.5 eh.
Lakini pasi milioni 2 goli la penalti.
Milioni ni hali ya mchezo, tunaona sisi timu yetu, unajua kama nilivyokuambia tumetoka kwenye mashindano makubwa, tumekuja kwenye ligi na tuliwaambia kabisa Simba Hafi Mara Mbili. Hawa jamaa tuliwafunga leo ni usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo tumecheza nao kinidhamu na isitoshe wao wenyewe kipindi cha pili walikuja kama walitaka kukamia kamia fulani mpira fulani, lakini walichemka kutokana na timu yangu ilivyokuwa bora na ilivyokuwa ni nzuri. Tumepata matokeo, goli ni goli, mradi pointi 3 muhimu. Nao ndio walikuwa wanaongoza ligi, au sio? Pamoja na kuongoza ligi tukamwambia sisi wenye ligi ndio tumerudi, ndio maana tumewapa moja tu limetosha.
Wenye ligi mmerudi kwa timu hii, unaona ukichukua tena ubingwa?
Mimi na timu moja nzuri sana na wachezaji wazuri, isipokuwa tu wana Simba tu tumtangulize sana Mungu, tumweke mbele kwa sababu Mungu ndio kila kitu, Mungu ndio anajua kesho yetu. Kwa hiyo sio na wasiwasi na yoyote kaka.
Kuna salamu zozote kwa wapinzani wenu kwamba mmerejea kwenye ligi?
Sisi Tanzania hatuna mpinzani, sisi Tanzania tunajijua sisi Simba kama Simba, ambapo tumetoka katika biriani tumehamia katika wali mweupe, nafikiri mnaelewa. Sisi tunaangalia shirikisho, tumepangwa na timu ya Zambia. Kwa hiyo nashukuru uongozi wangu umeanza kumtuma ule jamaa Mzimbabwe kwenda kuifuatilia ile timu ya Zambia uchezaji wao. Sisi target yetu kubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa ile ligi hapa sisi hakuna mtoto kaka kutuzuia.
Lakini Simba kama baada ya kutoka kwenye michuano ya kimataifa ina taswira kuwa kama mdebwedo hivi, yani kama timu nyepesi hivi.
Asikudanganye mtu, huyo mtu mara nyingi mshamba anakuwa anaelewi, maana ndio maana mimi nakwambia Simba sio kuku na Simba nyatiu, yani kutokana na uwezo wa timu yangu jinsi ilivyo. Na yeye amini, viongozi wangu nawaamini, wana Simba zangu wote nawaamini. Na ndio maana nakwambia ni mkiwa na swali la aina yote niulizeni mimi, kwa sababu napata bahati kidogo kukaa na baadhi ya viongozi na kufuatilia timu yetu ya Simba nje ya nchi, watu wanaizungumzia kivipi sana sana kaka.
Inazungumziwaje nje ya nchi sasa baada ya kutolewa?
Sio baada ya kutolewa, tumetoka katika biriani tumehamia katika wali mweupe. Kwa hiyo yote ni mashindano ya kimataifa, bado tunapanda ndege, wenzetu wanapanda matembele, bado sisi tunafunga mkanda kama kawaida.
Haya, tuage bwana.
Hamna maneno, Simba sio kuku, Simba nyatiwi, isipokuwa na Simba wenzangu wote tuendelee kushikamana. Hii timu ni timu yetu, viongozi ni viongozi wetu. Isipokuwa viongozi wetu, ile mechi tuliocheza ile ya klabu bingwa walitamka kwamba kuna usaliti uliofanyika ndani ya Simba. Viongozi wetu wakubwa tunawaamini, mwekezaji wetu tunamwamini, ushauri wake sasa Magoli tunamwamini. Tunachowaomba tu watutajie nani anatusaliti katika Simba Sports Club. Ujue mara nyingi unapomwachia mtu katika kusaliti saliti, ujue aliozoea kuna nyama mtu wa aachi. Na Udisongo tumeona sinema ile ile, na watani zetu tunaona sinema ile ile. Juzi hapa tumeona sinema ile ile hapa Lupaso. Kwa hiyo tunachomuomba Celestus Magori tunamheshimu, ni kiongozi mmoja mkubwa sana, atutajie nani anayetuhujumu, tumuelewe. Wana Simba sisi slogan yetu ni nguvu moja. Atupe majibu nani anayetuhujumu wana Simba Sports kakangu. Ni hilo tu basi. Pamoja.